Propaganda lakini pia na dhumuni na lengo ambalo sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kulipokea na ameweza kuhakikisha kabisa kwamba kulijengea ufanisi mkubwa kabisa pia ya baina ya viongozi kutokea katika nchi mbalimbali, ambapo pia tayari ameshapata experience ya hali ya juu sana kuhakikisha kabisa kwamba amani, lakini pia kwa yote ambayo pia imekuwa yakiendelea hata kwa baina ya viongozi na hata katika lile jambo pia ambalo liliweza kuwa ni sehemu kubwa kabisa ya baadhi ya watu kuweza kutengeneza taharuki kwa kile ambacho kiliweza kumkuta Mheshimiwa Sugu kutokea Mbeya, lakini nafikiri ni swala ambapo liliweza kutokea kwa wakati wake, ila ni jambo ambalo sasa hivi inabidi iweze kujulikana kabisa kwamba peace inahitajika sana kwa taifa letu la Tanzania, tena kuelekea kwenye kipindi cha uchaguzi ambapo sasa hivi pia Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitajwa sana kuweza kuhakikisha kabisa kwamba yeye kama mwenyekiti wa chama cha CCM na kama Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu wa awamu ya sita, amiri jeshi mkuu wa taifa letu la Tanzania, inastahili lakini pia inamtaka na tena kwa ufanisi, kwa ubora na kwa weledi mkubwa kabisa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kwa mwaka 2024 ambapo tayari kumeshaanza kuwa na maandalizi kwa baina ya vyama pinzani kuhakikisha kabisa kwamba wanatengeneza zile hoja madhubuti, lakini pia na misingi kuweza kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo yote kwa yote, nafikiri nchi kuwa na uhuru na nchi kuweza kuwa na amani ni jambo la msingi sana. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.